Wapo baadhi ya watu ambao wanamiliki silaha kisheria, lakini kwa bahati mbaya sana silaha zao hazijalipiwa kwa maana ya zile tozo za kisheria ambazo hulipiwa kila mwaka, yani vibali, uhuishaji wa vibali vya umiliki wa silaha kila mwaka. Lakini wapo pia baadhi ya wanafamilia ambao wamiliki wa silaha hizo wamefariki, lakini kwa bahati mbaya sana hawajui silaha hizo ziende wapi. Mtu alikuwa anamiliki bastola, alikuwa anamiliki shotgun, sasa bahati mbaya mmiliki huyo amefariki. Sasa wanafamilia wanakuwa hawaelewi silaha hiyo waipeleke wapi. Sasa maelekezo ya kwanza ni kwamba yoyote ambaye anamiliki silaha kisheria, yoyote ambaye anamiliki silaha kisheria ahakikishe kuanzia sasa tarehe ya leo mpaka kufikia tarehe 30 ya mwezi wa 8 anafika kwenye mamlaka maalum kuhakikiwa silaha yake na kuilipia vibali vyote ambavyo vinatakiwa kama mchakato wa kisheria wa kuhuisha umiliki wa silaha hiyo kisheria. Kwa wale wote ambao wanamiliki silaha kisheria na kwa bahati mbaya sana katika hali ya kujisahau au pengine kutokuwa na uelewa kuimiliki silaha hiyo bila kuilipia vibali vyake kwa mujibu wa taratibu na sheria, wafike kwenye mamlaka zinazohusika waweze kuanza haraka sana mara moja kuweza kulipia vibali hivyo, lakini zaidi pia kuweza kuhakikiwa umiliki wa silaha zao kabla operation maalum haijaanza kwa kila mmoja. Lakini jambo jingine, kwa wale ambao wamefiwa na wale waliokuwa wakimiliki silaha hizo, wahakikishe michakato ya urithi inapoendelea, silaha hizo zinawasilishwa kwa jeshi la polisi ama kwenye kituo chochote cha polisi kilicho karibu nao, ili waweze kupata maelezo mafupi kuhusu namna ya uhifadhi wa silaha hiyo mpaka pale michakato ya urithi itakapokamilika. Kwa wale ambao ndugu zao wamefariki, wameacha silaha na vibali maalum vya umiliki kwa hiari yao, basi wafanye haya ambayo nimeyatangaza. Wale ambao wanamiliki silaha kinyume cha sheria, mtu labda alikuwa ni kibaka, aliiba begi akidhani kuna hela, kujilichungulia begi kuna silaha, akaamua kwenda nayo nyumbani au kuitupa na vitu vingine vya namna hiyo. Wale wamiliki wote wanaomiliki silaha kinyume na sheria wahakikishe silaha hizo wanaziwasilisha wao wenyewe pasipo kutafutwa na mtu yoyote. Watakapotafutwa na mtu yoyote wakapatikana na silaha hizo kinyume na utaratibu, sheria kali zitakuwa chini yao. Kwa nitangaze tena rasmi kwamba kwa wale wote ambao wanamiliki silaha wasikilize tangazo hili. Ni muhimu kwa mkoa mkubwa kama wa Dar es Salaam vitu vyetu kufanya chini ya utaratibu wa sheria na kanuni. Hadi kufikia tarehe 30 ya mwezi wa 8, wale wanaopaswa kuhakiki, wale wanaopaswa kurudisha silaha hizo, wale wanaopaswa pia kusalenda kwamba nilikuwa na silaha katika njia ambazo si halali, ninairudisha. Hata ukitaka nenda kaitupe mahali, jeshi la polisi litaiokota, litaiweka silaha hiyo, huku masuala mengine ya kisheria yakiendelea. Jambo la tatu, ndugu zangu waandishi wa habari, mmeona pia kwamba Mheshimiwa Rais anazungumzia masuala mengi yakiwemo upangiliaji wa miji yetu. Siku chache zilizopita tulikuwa pamoja pia tukifanya kazi maalum ya kusikiliza maoni ya Watanzania wa Dar es Salaam na hasa malalamiko kuhusu foleni zilizozidi katika kila barabara. Foleni hizi tumeona kwamba zinasababishwa na vitu vingi, lakini moja ya jambo ambalo pia linasababisha foleni sio kuwepo kwa malori mengi. Hapana, hilo inawezekana ikawa ni sababu, lakini uholela wa parking za malori unasababisha pia foleni. Unaweza kuwa na malori mengi yaliyo kwenye utaratibu, no problem, lakini ukiwa na malori mengi ambayo parking zake ziko kiholela, hiyo ni problem. Kwa tuna problem ya kwanza kubwa ya kila mahali ukipita lori na paki. Kwa mfano sasa hivi na watuma mnaweza mkwenda barabara ya ile ni Mandela Road ambayo huwa wanaita hii barabara inayokwenda Baraza la Maaskofu, kutoka kwenye ile daraja la flyover kwenda mpaka kipande cha Baraza la Maaskofu, mtakuta kuna malori ambayo yamepaki pale. Kama yamepaki kwa muda mfupi, basi ni miezi 2, kwa sababu mpaka nyasi zinaota kwenye matairi. Manake hiyo ni kigezo kwamba mtu alishalipaki hapo akijua Dar es Salaam ni mji wa kila mmoja kujifanyia anachokitaka na akaondoka. Hata kama gari lilikosa betri akaliacha hapo, hatujui huyo mtu yupo hai au alikufa, ni Mtanzania au sio Mtanzania. Sasa uholela pia wa parking za malori unapelekea foleni ambazo hazina maana. Na kwa mantiki hiyo, barabara ya Mandela Road, barabara Kilwa Road au wengine mnaita barabara Nyerere Road, barabara hizi zote tarehe 17 mwezi wa 8 ya mwaka 2026 tutaendelea na operesheni maalum. Wamiliki wote wa magari haya wa ndani ya taifa letu au hata nje ya taifa letu wahakikishe malori haya yanawekwa kwenye parking zao au yanaondolewa kwenye road reserves, ambazo tarehe 17 mwezi wa 8 tunaanza kufanya marekebisho kwenye baadhi ya barabara na hasa katika kutanua hizi service road ili ziweze kutumika vizuri na watu wengine.